Hujambo na karibu katika kusikiliza lesoni kwa njia ya sauti. Na somo katika juma hili lina kichwa kinachosema maisha yaliyoumbwa kwa namna ya Kristo na usemi unaoongozwa na Roho. Ni somo la 8, Agosti 12 mpaka 18. Fungu la kukariri: mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Waefeso 4 fungu la 22 hadi 24. Jose Antonio aliishi katika mitaa ya Palma, Uhispania, kama mtu asiye na makazi kwa miaka mingi, akiwa na mvi, nywele na ndevu zilizotawanyika. Jose alionekana mzee kuliko umri wake wa miaka 57. Siku moja, Salva Garcia, mmiliki wa saluni ya nywele, alimwendea Jose na kumpendekezea badiliko kamili. Jose akiwa kwenye kiti cha saluni, timu yenye bidii ilimnyoa, kutia rangi na kuweka katika mtindo mzuri vitita vilivyosokotana vya nywele na ndevu. Kisha Jose akapata nguo mpya maridadi kabisa, na kisha ukaja wakati wa kufunua kilichokuwa kimejificha. Jose alipokaa mbele ya kioo, machozi yalimtoka. Huyu ni mimi, nimekuwa tofauti sana, hakuna mtu atakayenitambua. Baadaye aliongeza, haikuwa tu badiliko la sura, ilibadilisha maisha yangu. Katika Efeso 4 fungu la 17 hadi 32, Paulo anatoa hoja kwamba waumini wamepata badiliko kamili, wameuvua utu wao wa kale na wameukubali utambulisho wao mpya. Kwa kiasi fulani kama badiliko la Jose, ingawa hili si badiliko la nje tu, linajumuisha kufanywa upya katika roho ya nia zenu. Waefeso 4 fungu la 23. Kuleta katika maisha haki ya kweli na utakatifu. Waefeso 4 fungu la 24. Hili ni badiliko bora kabisa. Jumapili, mzunguko wa dhambi unaoshuka. Linganisha Waefeso 4 fungu la 17 hadi 32 na Wakolosai 3 fungu la kwanza hadi 17. Paulo anahimizaje waumini kuishi kwa namna inayohimiza umoja wa kanisa? Waefeso 4 fungu la 17 hadi 32 imeandikwa, basi asema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa waenendavyo, kama katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Katika sehemu iliyotangulia, Waefeso 4 fungu la kwanza hadi 16, mada ya Paulo ilikuwa umoja wa kanisa. Tunapolinganisha Waefeso 4 fungu la kwanza na Waefeso 4 fungu la 17, tunaona jinsi mashauri haya mawili yanavyofanana kuhusu jinsi kuenenda au kuishi. Kufanana huku kunaashiria kwamba Paulo anazungumza mada ile ile, umoja na mtindo wa maisha unaounga mkono, lakini kutokana na mtazamo mpya na hasi kabisa. Waefeso 4 fungu la 17 hadi 24, Paulo anatofautisha mtindo wa maisha wa mataifa ambao anauchukulia kama unaodhoofisha umoja Katika Efeso 4 fungu la 17 hadi 19, na mtindo wa kweli wa maisha ya Kikristo unaostawisha katika Efeso 4 fungu la 20 hadi 24. Tunaposoma ukosoaji mkali wa Paulo wa maisha potofu ya mataifa, tunapaswa kukumbuka usadikisho wake kwamba watu wa mataifa wamekombolewa na Mungu kupitia Kristo na kupewa ushirika kamili katika watu wa Mungu. Kisha katika Waefeso 4 fungu la 17 hadi 19 anatoa maelezo yenye mipaka na hasi ya watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili. Paulo hajishughulishi na dhambi au tabia maalum zinazodhihirishwa na watu wa mataifa. Anashughulika na mtindo wa tabia wanaodhihirisha mwenendo unaoelekea chini wa kuishi katika kifungo cha dhambi. Kiini cha Waefeso 4 fungu la 17 hadi 19 ni taswira ya hali ya kiroho iliyokufa ganzi katika ubatili wa nia zao. Akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu. Hali hii sugu ya kiroho iliyokufa ganzi ndiyo chanzo cha ufahamu uliotiwa giza ulioangaziwa mwanzoni mwa kifungu, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao wamekuwa ganzi, katika Efeso 4 fungu la 18 na 19, na mwenendo potofu wa ngono uliosisitizwa mwishoni mwake. Wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu wa kutamani. Efeso 4 fungu la 19. Wakiwa wamefarakishwa na Mungu, hawajui jinsi ya kuishi, na wakiwa wametengwa na neema yake iokoayo, wanaendelea katika mzunguko unaoshuka wa dhambi na upotofu. Uzoefu wako mwenyewe umekuwaje na nguvu ya dhambi kuendelea kumvuta mtu kushuka dhambini zaidi? Badiliko la kuvutia la mavazi. Katika kusimulia tena kisa cha uongofu wa wasomaji wake, ni jambo gani kuu muhimu ambalo Paulo anawafikishia katika Efeso 4 fungu la 20 hadi 24? Neno la Mungu linasema, bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, mkafanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Baada ya kuelezea maisha yao ya awali ya mataifa, Paulo hasemi hivyo sivyo mlivyojifunza kuhusu Kristo. Badala yake anashangaa, sivyo mlivyomjifunza Kristo, akibainisha kwamba wanaandikiwa walimsikia Kristo na kufundishwa katika yeye, katika Efeso 4 fungu la 21. Na au naye Paulo anasisitiza zaidi kukubali maisha yanayoelekezwa na Kristo kwa kiroho kama kweli ilivyo katika Yesu, katika Efeso 4 fungu la 21. Kwa Paulo kuja katika imani kunalenga katika uhusiano binafsi wa Kristo ulio wazi na halisi kiasi kwamba unaweza kuelezewa kama kumjifunza Kristo. Tunatambua kwamba Yesu aliyefufuka na kutukuzwa yu hai na yuko pamoja nasi. Tunaelekezwa na mafundisho na mfano wake na tunatenda uaminifu wake kama Bwana wetu aliye hai. Tunafungua maisha yetu kwa uongozi na maelekezo yake kwa njia ya Roho na Neno. Paulo anatuambia kwamba kukubali maisha yanayoelekezwa na Kristo tunahitaji michakato ya aina tatu anayoielezea kupitia mfano wa mavazi. Moja, kuvua au kuacha njia ya zamani ya maisha, kupata uzoefu wa kufanya upya kwa ndani, kuvaa mtindo mpya wa maisha kwa namna ya Mungu Mfano wa Paulo unaakisi matumizi ya mavazi katika Agano la Kale kama ishara ya vyote viwili dhambi. Katika nyakati za kale, wanaume walivaa koti refu lililofika magotini kama vazi la ndani na joho iliwakilisha na kuwalinda dhidi ya jua. Vile vile wanawake walivaa koti refu na joho. Tamaduni zilionyeshwa katika Biblia zilikuwa za kujikimu. Nguo zilikuwa za thamani na gharama kubwa na zilihifadhiwa kwa muda mrefu. Isingekuwa kawaida kumiliki zaidi ya seti moja ya nguo. Ubora na mitindo wa nguo hizo viliashiria utambulisho wa alama za hadhi kuhusu mvaaji. Mtu kubadilisha nguo, kubadilishana seti moja ya nguo na nyingine lilikuwa tukio lisilo la kawaida na muhimu, badala ya tukio dogo ambalo liko katika tamaduni nyingi leo. Paulo anafikiria badiliko maishani kuwa dhahiri kama ambavyo kubadilisha seti moja ya nguo na nyingine kungekuwa katika muktadha huu wa karne ya kwanza. Kuna tofauti gani? Tofauti muhimu kati ya kujifunza kuhusu Kristo na kujifunza kumjua Kristo. Roho Mtakatifu katika maisha ya muumini. Katika kujadili dhambi za usemi ndani ya jumuiya ya Kikristo, ni himizo gani Paulo anatoa kuhusu uwepo wa Roho Mtakatifu pamoja na waumini? Waefeso 4 fungu la 30. Imeandikwa, wala msimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Paulo tena na tena anatumia muundo wa kuvutia katika Waefeso 4 fungu la 25 hadi 32 unaofafanuliwa na Waefeso 4 fungu la 25. Amri hasi, uvueni uongo. Amri chanya inayofuata, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, na kisha uradhini. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Unaonekana kumaanisha kuwa kwa sababu tu viungo vya mwili mmoja na kuhusiana sana na viungo vya mwili huo mmoja. Ushauri wa Paulo kusema ukweli sio mwaliko wa kuwakabili washiriki wengine wa kanisa kwa masimulizi ya kweli bila busara. Paulo anarejea Zakaria 8 fungu la 16 inayohimiza kusema ukweli kama njia ya kukuza amani. Kwa kuwa katika Waefeso 4 fungu la 31 Paulo anaondoa hasira na usemi wa hasira. Maneno yake katika Waefeso 4 fungu la 26 hayatoi kibali cha kutumia hasira ndani ya kanisa. Badala yake, Paulo anakubali uwezekano wa kuwepo hasira huku akiwekea mipaka kwa kuoneshwa kwake kwa utambuzi. Mkiwa na hasira, msiiache izae matunda katika dhambi kamili. Paulo anaonekana kukatiza mada yake ya hotuba kwa amri hasi kuhusu wezi. Mwibaji asiibe. Kwa namna chanya, mwizi anapaswa kufanya juhudi akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake wenyewe. Efeso 4 fungu la 28. Kutokana na urazini apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Efeso 4 fungu la 28. Huenda Paulo anajumuisha neno hili kuhusu wezi hapa kwa sababu ya uhusiano kati ya wizi na kusema uongo, kama inavyodhihirishwa na kisa cha Anania na Safira katika Matendo 5 fungu la kwanza hadi 11. Imani ya Paulo katika uweza wa Kristo ubadilishao ni wenye nguvu sana kiasi kwamba anawawazia wezi kuwa wafadhili. Kisha Paulo anaamuru neno lolote lililo ovu lisitoke kinywani mwenu, ambalo linaelezea neno lenye uharibifu linaloelekea bila kuzuilika katika midomo ili kufanya kazi yake yenye kudhuru. Kwa hakika Paulo anawazia usemi wowote mbaya kukomeshwa tu, bali nafasi yake kuchukuliwa na usemi unaodhihirisha vigezo vitatu: moja, lililo jema; mbili, la kufaa mwenye kuhitaji; na tatu, linalowapa neema wanaosikia.
Waefeso 4 fungu la 29. Laiti maneno yetu yote yangekuwa hivyo. Fadhili siyo uchungu. Kwa kurejelea siku ya ukombozi wa Efeso 4 fungu la 30, Paulo amewaalika tu wasomaji wake kuzingatia matumizi yao ya usemi katika muktadha wa kuja kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo Efeso 4 fungu la 31 na 32 inaweza kueleweka kuwa inazungumzia matumizi ya usemi unapokaribia tukio hilo kubwa. Kwa kuzingatia kurudi kwa Kristo, ni mitazamo ya tabia gani zinazohusiana na usemi zinazopaswa kutupiliwa mbali? Ni mitazamo na mienendo gani inapaswa kufuata? Waefeso 4 fungu la 31 na 32. Katika himizo la mwisho la Waefeso 4 fungu la 17 hadi 32, Paulo anatoa tena amri hasi. Hii inabainisha maovu sita ambayo yanapaswa yaondoke kwenu. Waefeso 4 fungu la 31. Amri chanya ya kuwa wafadhili, wenye huruma na kusameheana, Waefeso 4 fungu la 32, na urazini. Waumini wanapaswa kusameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Waefeso 4 fungu la 32. Orodha ya maovu sita inaanza na kumalizika na maneno ya jumla yanayojumuisha yote, uchungu wote na uovu wote. Katikati kuna maneno manne ya ziada: ghadhabu, hasira, kelele na matukano. Waefeso 4 fungu la 31. Neno la mwisho kati ya haya linatafsiri neno la Kiyunani blasfemia ambalo Kiingereza imeazima katika neno la kitaalamu linalomaanisha usemi wenye dharau chini dhidi ya Mungu. Hata hivyo, neno la Kiyunani linatambulisha usemi unaomkashifu Mungu au wanadamu wengine kama kusingizia au matukano. Katika orodha hiyo, mitazamo, uchungu, ghadhabu, hasira inaonekana kubadilika kuwa usemi wenye hasira, kelele, kusingizia. Kimsingi, Paulo anaondoa mambo ya kijeshi katika usemi wa Kikristo, mitazamo inayosababisha usemi wa hasira na mikakati ya usemi fasaha inayoitumia inapaswa kuondolewa katika silaha ya Mkristo. Jumuiya ya Kikristo itastawi na umoja wa kanisa utakuzwa pale tu ambapo mambo haya yanapowekwa kando. Hata hivyo, matukano yanapaswa kushindwa badala ya kubadilishwa. Mazungumzo na matendo yetu miongoni mwa familia ya Kristo na zaidi yake vile vile hayatakiwi kutokana na hasira, bali yanapaswa kuchochewa na wema, huruma na msamaha uliojengwa katika kiwango cha juu zaidi cha msamaha ambao Mungu ametupatia katika Kristo. Paulo anawasilisha msamaha wa wima unaotolewa na Mungu kwetu kama kielelezo cha msamaha mlalo ule tunaopeana sisi kwa sisi, ukilinganisha na Wakolosai 3 fungu la 13, Mathayo 6 fungu la 12, 14 na 15. Fikiria kuhusu nguvu ya maneno yako. Unawezaje kuyatumia ili yawe ya kuchangamsha, yenye kutia moyo na kujenga imani? Ijumaa, jifunze zaidi. Hebu mazungumzo yenu yawe ya namna ambayo hamtakuwa na haja ya kutubu, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Ikiwa una upendo moyoni mwako, utatafuta kumtia nguvu na kumjenga ndugu yako katika imani takatifu zaidi. Neno likitolewa ambalo linadhuru tabia ya rafiki au ndugu yako, usiendeleze usemi huu mwovu. Ni kazi ya adui. Tafadhali mkumbushe msemaji kwamba neno la Mungu linakataza aina hiyo ya mazungumzo. Ellen G. White, Adventist Review and Sabbath Herald, June 5, 1888. Kanisa lako lingebadilikaje? Kanisa lako lingebadilikaje ikiwa wewe na kila mshiriki mngeweka na kutimiza ahadi inayojumuisha kauli kama zifuatazo? Natamani mvuto wangu ndani ya familia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Na zaidi uwe chanya, unaotia moyo, wenye kujenga imani na wenye kukuza hamasa. Efeso 4:29. 2. Nikikumbuka wito wa Kristo kwa ajili ya umoja na upendo, ninatumia nguvu nyingi zaidi ili kuwatia moyo wale watendao na kusema mambo ninayoamini kuwa mazuri kuliko kukazia udhaifu wa wale ninaoamini kuwa wamekosea. 3. Ninapotofautiana na mtu fulani, nitaonesha wazi heshima yangu kwa muumini mwenzangu. Nitasadiki uadilifu wake na kujitolea kwake kwa Kristo. Nitatoa maoni yangu tofauti kwa upole, si kwa ukali. 4. Nitaishi kwa furaha nikitafuta kila fursa ya kuwajenga na kuwathibitisha washiriki wenzangu wa kanisa ninapongojea kurudi kwa Kristo.